Well, guys, welcome back to this YouTube channel, and as usual, as always, always make sure umesubscribe before tusonge mbele. Now, today I'm going to talk about Monday's episode. Monday itakuwa tarehe ngapi? Kama leo ni on 20, leo ni 22nd, so Monday will be on 25th. Ndio? So, I'm going to talk about Monday's episode, that is 25th of August 2025. What is happening? Now, as you guys are aware, Naomi ashapata evidence ya mtu aliua Isaac. Naomi amejua ni nani aliua Isaac. Now the question is, huyu ni nani aliua Isaac? Because again unaangalia wakati Mark wameenda kule vacation, polisi bado wamemfuata hadi kule hotel room na wakaenda kumquestion about the same. Na washamquestion about the same before. Now watu wanabaki wakijiuliza huyu ni nani? Huyu ni nani aliua Isaac? Because now already Naomi ashapata. The question is, Naomi amejua aje? Remember when Naomi went back kwa ile hotel room, kwa ile hotel yenye Isaac alikuwa anaishi, because Isaac alikuwa anaishi hotel sana sana, hakuwa anakaa kaa tu chwari chwari, alikuwa anaishi hotel. So wakati alirudi huko alipata CCTV footages za mtu aliua nani? Isaac. Now the question is, hizo CCTV footages ni za nani? We are going to analyze two different occasions and two different scenes to jue what is happening. Number one, we are going to talk about Mark and Rachel, and number two, we are going to talk about Jojo. Okay, how is Mark and Rachel associated na hii situation? Usisahau Mark alikuwa na personal conflict na nani? Na Isaac. But despite yeye kuwa na personal conflict na Isaac, hakuwa anataka Isaac adedi, hakuwa anamtakia kifo. Then on the other hand, Rachel alikuwa pia na personal beef na Isaac, because unajua Isaac alikuwa ex-husband wake mwenye walikuwa na vurugu about mali, and again it ended up walikuwa na deal na yeye about signing shares za kampuni. So ilikuwa ni Isaac was supposed to do away with Neema and the family, then after that Rachel would sign papers allowing Isaac to own her shares za kampuni. So ika happen, it didn't materialize kwa sababu mambo ilienda mrama kidogo kidogo, uko na Isaac amefungwa, amepelekwa cell nini nini, and Rachel was like, okay, haujafanikisha deal yenye tulikuwa nayo, so I'm not going to sign the papers. Now kuna possibility Rachel went back to look for Isaac na ni yeye ndiye aliua Isaac. High chances and high possibility that Rachel alijihusisha na kifo cha nani? Cha Isaac. That is why unaona like even Naomi after finding out the truth ame find it difficult kuweka Mark ndani, because Naomi really wants Mark to be jailed. Naomi really wants Mark and Neema's relationship and families to be destroyed completely, because yeye alikuja hapo kufanya revenge. Yeye alikuja hapo kugonganisha, because literally yeye kitu anafanyanga ni kugonganisha wasee. Ikifika ni time ya kugonganisha wasee, Naomi naye ni mnoma re. So that is why amekuja hapo personally, because anataka kugonganisha hizi familia, but ame find it difficult because amepata kwa hiyo evidence that that is not Mark. Now the second possibility inaweza kuwa ni Jojo. Why are we saying ni Jojo? Kumbuka Jojo na Eddie walikuwa wanakaa hotel room moja wakati Jojo alitoroka home akaamua wacha niende nikae na budangu. So kwenda kaa na budake, there's a time in the middle of the night, the same same day yenye Isaac alikufa. Remember there's a time Jojo alitoka slightly na akarudi, then akadanganya budake ati mimi nilikuwa nimeenda tu kuteka walk. What kind of a walk in the middle of the night? Mde mdogo, mjenzi, mjenzi, mjenzi. Ilikaa kitu ingine alarming sana. Then immediately after Jojo amerudi in that situation, uliona aliamua kwenda vacation. Aliambia budake, now I want to go for vacation to clear up my mind. But before aende vacation, walimpeleka kwa therapist for guiding and counseling, because naye alikuwa out of mind completely, sharp sharp, mbaya mbovu. So sisi tunangoja tuone now what will be the real proof that Jojo ama Mark ama Rachel walihusika kwa kifo ya Aizo, because hata sisi nataka kujua huyu nani aliua Aizo, because najua Aizo alikuwa na enemies wengi, yes, but wale enemies recent and wenye walikuwa nao na serious conflicts walikuwa watatu. Ilikuwa Rachel na ilikuwa Mark, then Naomi si vile Jojo, because Jojo literally didn't like the guy completely, because she felt like the guy alikuwa amekuja kuwa torment, na of which alikuwa ashawa torment several times, alikuwa ashawatishia nini nini, kuwa threaten. So we are waiting to see all proofs That are guiding us to a specific person. Huyo specific person ndio tunataka tujue so that we are aware. Juu the only way Naomi can survive ni kama mtu aliua Isaac atajulikana na tujue reason as to why alimuua, because Isaac alikuwa anajua siri za Naomi. That's why Naomi is so much afraid, na that's why Naomi is working up and down to make sure amepata evidence ya mtu aliua nani, Isaac. So let's wait and see what will be happening. So mimi hapa I'll be making sure I give you all the updates concerning the same, and I'll always make sure that you guys mko at par. So make sure as I'm giving you all these updates, you make sure you subscribe to this YouTube channel, and down there don't forget to hit the notification bell icon. In that kila time mimi nikiupload video hapa, you will be among the very first people to be notified by YouTube, like, damn, kuna video imedrop. So guys, let's meet in the next video. Mi nawapenda tu sana. Have a great weekend ahead. Have a great time ahead, because obviously tutapatana siku ya Jumatatu, lakini I think I'll be giving you some more updates during the weekend. So make sure you tune in, make sure you are here with me, make sure you've subscribed, make sure you're waiting for the episodes to drop, because I'll be giving enough and enough and enough. Wacha tupatane kwa the next video. Goodbye. Well, guys, welcome back to this YouTube channel, and as usual, as always, always make sure umesubscribe before tusonge mbele. Now, today I'm going to talk about Monday's episode. Monday itakuwa tarehe ngapi? Kama leo ni on 20, leo ni 22nd, so Monday will be on 25th. Ndio? So I'm going to talk about Monday's episode, that is 25th of August 2025. What is happening? Now, as you guys are aware, Naomi ashapata evidence ya mtu aliua Isaac. Naomi amejua ni nani aliua Isaac. Now the question is, huyu ni nani aliua Isaac? Because again unaangalia wakati Mark wameenda kule vacation, polisi bado wamemfuata hadi kule hotel room na wakaenda kumquestion about the same. Na washamquestion about the same before. Now watu wanabaki wakijiuliza, huyu ni nani? Huyu ni nani aliua Isaac? Because now already Naomi ashapata. The question is, Naomi amejua aje? Remember when Naomi went back kwa ile hotel room, kwa ile hotel yenye Isaac alikuwa anaishi, because Isaac alikuwa anaishi hotel sana sana, hakuwa anakaa kaa tu chwari chwari, alikuwa anaishi hotel. So wakati alirudi huko alipata CCTV footages za mtu aliua nani? Isaac. Now the question is, hizo CCTV footages ni za nani? We are going to analyze two different occasions and two different scenes tujue what is happening. Number one, we are going to talk about Mark and Rachel, and number two, we are going to talk about Jojo. Okay, how is Mark and Rachel associated na hii situation? Usisahau Mark alikuwa na personal conflict na nani? Na Isaac. But despite yeye kuwa na personal conflict na Isaac, hakuwa anataka Isaac adedi, hakuwa anamtakia kifo. Then on the other hand, Rachel alikuwa pia na personal beef na Isaac, because unajua Isaac alikuwa ex-husband wake mwenye walikuwa na vurugu about mali, and again it ended up walikuwa na deal na yeye about signing shares za kampuni. So ilikuwa ni Isaac was supposed to do away with Neema and the family. Then after that, Rachel would sign papers allowing Isaac to own her shares za kampuni. So ika happen, it didn't materialize kwa sababu mambo ilienda mrama kidogo kidogo, uko na Isaac amefungwa, amepelekwa cell, nini nini, and Rachel was like, okay, haujafanikisha deal yenye tulikuwa nayo, so I'm not going to sign the papers. Now kuna possibility Rachel went back to look for Isaac na ni yeye ndiye aliua Isaac. High chances and high possibility that Rachel alijihusisha na kifo cha nani? Cha Isaac. That is why unaona like even Naomi, after finding out the truth, ame find it difficult kuweka Mark ndani, because Naomi really wants Mark to be jailed. Naomi really wants Mark and Neema's relationship and families to be destroyed completely, because yeye alikuja hapo kufanya revenge. Yeye alikuja hapo kugonganisha, because literally yeye kitu anafanyanga ni kugonganisha wasee. Ikifika ni time ya kugonganisha wasee, Naomi naye ni mnoma re. So that is why amekuja hapo personally, because anataka kugonganisha hizi familia, but ame find it difficult because amepata kwa hiyo evidence that that is not Mark. Now the second possibility inaweza kuwa ni Jojo. Why are we saying ni Jojo? Kumbuka Jojo na Eddie walikuwa wanakaa hotel room moja wakati Jojo alitoroka home akaamua wacha niende nikae na budangu. So kwenda kaa na budake, there's a time in the middle of the night, the same same day yenye Isaac alikufa.
Remember there's a time Jojo alitoka slightly na akarudi, then akadanganya budake ati mimi nilikuwa nimeenda tu kuteka walk. What kind of a walk in the middle of the night? Mde mdogo, mjenzi, mjenzi, mjenzi. Ilikaa kitu ingine alarming sana. Then immediately after Jojo amerudi in that situation, uliona aliamua kwenda vacation. Aliambia budake, "Now I want to go for vacation to clear up my mind." But before aende vacation, walimpeleka kwa therapist for guiding and counseling because naye alikuwa out of mind completely, sharp sharp, mbaya mbovu. So sisi tunangoja tuone now what will be the real proof that Jojo ama Mark ama Rachel walihusika kwa kifo ya Aizo, because hata sisi nataka kujua huyu nani aliua Aizo, because najua Aizo alikuwa na enemies wengi, yes, but wale enemies recent and wenye walikuwa nao na serious conflicts walikuwa watatu. Ilikuwa Rachel na ilikuwa Mark, then Naomi si vile Jojo, because Jojo literally didn't like the guy completely because she felt like the guy alikuwa amekuja kuwatorment, na of which alikuwa ashawatorment several times, alikuwa ashawatishia nini nini, kuwa threaten. So we are waiting to see all proofs that are guiding us to a specific person. Huyo specific person ndio tunataka tujue so that we are aware. Juu the only way Naomi can survive ni kama mtu aliua Isaac atajulikana na tujue reason as to why alimuua, because Isaac alikuwa anajua siri za Naomi. That's why Naomi is so much afraid, na that's why Naomi is working up and down to make sure amepata evidence ya mtu aliua nani, Isaac. So let's wait and see what will be happening. So mimi hapa I'll be making sure I give you all the updates concerning the same, and I'll always make sure that you guys mko at par. So make sure as I'm giving you all these updates, you make sure you subscribe to this YouTube channel, and down there don't forget to hit the notification bell icon. In that kila time mimi nikiupload video hapa, you will be among the very first people to be notified by YouTube, like, damn, kuna video imedrop. So guys, let's meet in the next video. Mi nawapenda tu sana. Have a great weekend ahead. Have a great time ahead, because obviously tutapatana siku ya Jumatatu, lakini I think I'll be giving you some more updates during the weekend. So make sure you tune in, make sure you are here with me, make sure you've subscribed, make sure you're waiting for the episodes to drop, because I'll be giving enough and enough and enough. Wacha tupatane kwa the next video. Goodbye. Well, guys, welcome back to this YouTube channel, and as usual, as always, always make sure umesubscribe before tusonge mbele. Now, today I'm going to talk about Monday's episode. Monday itakuwa tarehe ngapi? Kama leo ni on 20, leo ni 22nd, so Monday will be on 25th. Ndio? So I'm going to talk about Monday's episode, that is 25th of August 2025. What is happening? Now, as you guys are aware, Naomi ashapata evidence ya mtu aliua Isaac. Naomi amejua ni nani aliua Isaac. Now the question is, huyu ni nani aliua Isaac? Because again unaangalia wakati Mark wameenda kule vacation, polisi bado wamemfuata hadi kule hotel room na wakaenda kumquestion about the same. Na washamquestion about the same before. Now watu wanabaki wakijiuliza, huyu ni nani? Huyu ni nani aliua Isaac? Because now already Naomi ashapata. The question is, Naomi amejua aje? Remember when Naomi went back kwa ile hotel room, kwa ile hotel yenye Isaac alikuwa anaishi, because Isaac alikuwa anaishi hotel sana sana, hakuwa anakaa kaa tu chwari chwari, alikuwa anaishi hotel. So wakati alirudi huko alipata CCTV footages za mtu aliua nani? Isaac. Now the question is, hizo CCTV footages ni za nani? We are going to analyze two different occasions and two different scenes to jue what is happening. Number one, we are going to talk about Mark and Rachel, and number two, we are going to talk about Jojo. Okay, how is Mark and Rachel associated na hii situation? Usisahau Mark alikuwa na personal conflict na Isaac. But despite yeye kuwa na personal conflict na Isaac, hakuwa anataka Isaac adedi, hakuwa anamtakia kifo. Then on the other hand, Rachel alikuwa pia na personal beef na Isaac, because unajua Isaac alikuwa ex-husband wake mwenye walikuwa na vurugu about mali, and again it ended up walikuwa na deal na yeye about signing shares za kampuni. So ilikuwa ni Isaac was supposed to do away with Neema and the family. Then after that, Rachel would sign papers allowing Isaac to own her shares za kampuni. So ika happen It didn't materialize kwa sababu mambo ilienda mrama kidogo kidogo, uko na Isaac amefungwa, amepelekwa cell, nini nini, and Rachel was like, "Okay, haujafanikisha deal yenye tulikuwa nayo, so I'm not going to sign the papers." Now kuna possibility Rachel went back to look for Isaac na ni yeye ndiye aliua Isaac. High chances and high possibility that Rachel alijihusisha na kifo cha nani? Cha Isaac. That is why unaona like even Naomi, after finding out the truth, ame find it difficult kuweka Mark ndani because Naomi really wants Mark to be jailed. Naomi really wants Mark and Neema's relationship and families to be destroyed completely because yeye alikuja hapo kufanya revenge. Yeye alikuja hapo kugonganisha because literally yeye kitu anafanyanga ni kugonganisha wasee. Ikifika ni time ya kugonganisha wasee, Naomi naye ni mnoma re. So that is why amekuja hapo personally, because anataka kugonganisha hizi familia. But ame find it difficult because amepata kwa hiyo evidence that that is not Mark. Now the second possibility inaweza kuwa ni Jojo. Why are we saying ni Jojo? Kumbuka Jojo na Eddie walikuwa wanakaa hotel room moja wakati Jojo alitoroka home akaamua wacha niende nikae na budangu. So kwenda kaa na budake, there's a time in the middle of the night, the same same day yenye Isaac alikufa. Remember there's a time Jojo alitoka slightly na akarudi. Then akadanganya budake ati mimi nilikuwa nimeenda tu kuteka walk. What kind of a walk in the middle of the night? Mde mdogo, mjenzi, mjenzi, mjenzi. Ilikaa kitu ingine alarming sana. Then immediately after Jojo amerudi in that situation, uliona aliamua kwenda vacation. Aliambia budake, "Now I want to go for vacation to clear up my mind." But before aende vacation, walimpeleka kwa therapist for guiding and counseling because naye alikuwa out of mind completely, sharp sharp, mbaya mbovu. So sisi tunangoja tuone now what will be the real proof that Jojo ama Mark ama Rachel walihusika kwa kifo ya Aizo, because hata sisi nataka kujua huyu nani aliua Aizo, because najua Aizo alikuwa na enemies wengi, yes, but wale enemies recent and wenye walikuwa nao na serious conflicts walikuwa watatu. Ilikuwa Rachel na ilikuwa Mark, then Naomi si vile Jojo, because Jojo literally didn't like the guy completely because she felt like the guy alikuwa amekuja kuwa torment, na of which alikuwa ashawa torment several times, alikuwa ashawatishia nini nini, kuwa threaten. So we are waiting to see all proofs that are guiding us to a specific person. Huyo specific person ndio tunataka tujue so that we are aware. Juu the only way Naomi can survive ni kama mtu aliua Isaac atajulikana na tujue reason as to why alimuua, because Isaac alikuwa anajua siri za Naomi. That's why Naomi is so much afraid, na that's why Naomi is working up and down to make sure amepata evidence ya mtu aliua nani, Isaac. So let's wait and see what will be happening. So mimi hapa I'll be making sure I give you all the updates concerning the same, and I'll always make sure that you guys mko at par. So make sure as I'm giving you all these updates, you make sure you subscribe to this YouTube channel, and down there don't forget to hit the notification bell icon. In that kila time mimi nikiupload video hapa, you'll be among the very first people to be notified by YouTube, like, damn, kuna video imedrop. So guys, let's meet in the next video. Mimi nawapenda tu sana. Have a great weekend ahead. Have a great time ahead, because obviously tutapatana siku ya Jumatatu, lakini I think I'll be giving you some more updates during the weekend. So make sure you tune in, make sure you are here with me, make sure you've subscribed, make sure you're waiting for the episodes to drop, because I'll be giving enough and enough and enough. Wacha tupatane kwa the next video. Goodbye. Well, guys, welcome back to this YouTube channel, and as usual, as always, always make sure umesubscribe before tusonge mbele. Now, today I'm going to talk about Monday's episode. Monday itakuwa tarehe ngapi? Kama leo ni on 20, leo ni 22nd, so Monday will be on 25th. Ndio. So I'm going to talk about Monday's episode, that is 25th of August 2025. What is happening? Now, as you guys are aware, Naomi ashapata evidence ya mtu aliua Isaac. Naomi amejua ni nani aliua Isaac. Now the question is, huyu ni nani aliua Isaac? Because again unaangalia wakati Mark wameenda kule vacation, polisi bado wamemfuata hadi kule hotel room na wakaenda kumquestion about the same. Na washamquestion about the same before. Now watu wanabaki wakijiuliza, huyu ni nani? Huyu ni nani aliua Isaac? Because now already Naomi ashapata. The question is, Naomi amejua aje?
Remember when Naomi went back kwa ile hotel room, kwa ile hotel yenye Isaac alikuwa anaishi, because Isaac alikuwa anaishi hotel sana sana, hakuwa anakaa kaa tu chwari chwari, alikuwa anaishi hotel. So wakati alirudi huko alipata CCTV footages za mtu aliua nani? Isaac. Now the question is, hizo CCTV footages ni za nani? We are going to analyze two different occasions and two different scenes tujue what is happening. Number one, we are going to talk about Mark and Rachel, and number two, we are going to talk about Jojo. Okay, how is Mark and Rachel associated na hii situation? Usisahau Mark alikuwa na personal conflict na nani? Na Isaac. But despite yeye kuwa na personal conflict na Isaac, hakuwa anataka Isaac adedi, hakuwa anamtakia kifo. Then on the other hand, Rachel alikuwa pia na personal beef na Isaac because unajua Isaac alikuwa ex-husband wake mwenye walikuwa na vurugu about mali, and again it ended up walikuwa na deal na yeye about signing shares za kampuni. So ilikuwa ni Isaac was supposed to do away with Neema and the family. Then after that, Rachel would sign papers allowing Isaac to own her shares za kampuni. So ika happen, it didn't materialize kwa sababu mambo ilienda mrama kidogo kidogo, uko na Isaac amefungwa, amepelekwa cell, nini nini, and Rachel was like, "Okay, haujafanikisha deal yenye tulikuwa nayo, so I'm not going to sign the papers." Now kuna possibility Rachel went back to look for Isaac na ni yeye ndiye aliua Isaac. High chances and high possibility that Rachel alijihusisha na kifo cha nani? Cha Isaac. That is why unaona like even Naomi after finding out the truth ame find it difficult kuweka Mark ndani because Naomi really wants Mark to be jailed. Naomi really wants